Nafikiri ni mechi ya pili mfululizo Azam wanacheza vizuri. Kama nakumbuka ametoka kwa Mashujaa, wamecheza vizuri katika kiwango bora kabisa, na ushindi ambao waliupata ilikuwa inatoa tafsiri kwamba namna gani waliumizwa na matokeo ya mechi mbili mfululizo ambazo walipoteza. Maana walipoteza mechi dhidi ya Young Africans, lakini pia wakaja wakapoteza mechi dhidi ya Namungo uwanja nyumbani. Sasa ukiwa kwenye race za ubingwa huwezi kusema kwamba ndio unapambana kwa ajili ya ubingwa kama unacheza katika performance ambayo waliionyesha dhidi ya Namungo. Kwa Yanga walipoteza mechi, lakini walionyesha ukomavu kwamba namna gani wanastahili kuweza kupambana dhidi ya timu ambazo zimekuwa giant kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo picha ambayo tuliipata kwenye mechi dhidi ya kikosi cha Namungo haikuwa picha nzuri sana, ikaonekana kwamba wamerudi katika hali yao. Kwa hiyo mechi ya Yanga ni kama walikamia. Sasa tulihitaji kuona picha tofauti zaidi kwenye mechi ambazo zilizofuata. Kwa hiyo watupe picha nzuri mechi dhidi ya Mashujaa ugenini, lakini hata mechi ya leo si ubora wa magoli ambayo yamefungwa, lakini unaona hata performance ya mchezaji mmoja mmoja, collectively the team, unaona kabisa kuna kitu ambacho ni positive kwa timu. Kwa hiyo Yusuf Dabo kiufundi kwenye mechi ya siku ya leo alihitaji zaidi timu yake iweze kucheza, na si mechi ya leo tu, hata Mashujaa pia game walijaribu kuweza kucheza, walijaribu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unaona kabisa build up inavyofanyika. Timu ipo compact kuanzia safu ya ulinzi ya kiungo mpaka safu ya ushambuliaji, movement za wachezaji, maeneo positioning inazungumzia, hata katika tunasema ukatili wa kunani ku convert nafasi kwa magoli, ndicho ambacho kilikuwa kinaonekana. Hata hii leo ukiangalia magoli yote ambayo wameenda kufungwa, kuweza kucheza kwao ndio kumefanya of course wapate magoli karibu matatu. Goli la kwanza kama nakumbuka, Pascal Msindo ameenda kucheza kona. Makosa ambayo yamefanyika kwenye marking katika upande wa kikosi cha Ihefu, Faisal ameweza kuruka hewani, yuko free kabisa, kascore goli la kwanza, linatengeneza confidence kwa upande wao. Second half, kipindi cha kwanza wanaongoza. Second half rudi, nenda katizame katika mazingira ambayo ulikuwa utarajii labda wangerudi Ihefu baada ya zile sabu mbili ambazo walikuja kuzifanya kwamba wangeonyesha kitu kikubwa zaidi, lakini haikuwa hivyo. Ikaonekana sasa wao ndo wapo katika pressure kubwa zaidi. Nafikiri Yusuf Dabo alijaribu kupiga tathmini kwamba anahitaji kupata goli la mapema kipindi cha pili, dakika 46 ya mchezo. Sospeter Bajana anaingia kwenye scoreboard, goli zuri sana kama nakumbuka, mpira mrefu ambao ulipigwa, Jibril Sila of course aliucheza akawa anarudi nyuma, kakutana nao. Haijatokea kwenye football hii nakupa, haijatokea kwenye football ya Tanzania akicheza Sospeter Bajana akafunga magoli mawili kwenye game moja, lakini leo akafanya kitu kama hicho. Positioning yake ilikuwa inaonekana kwamba of course inamnufaisha zaidi yeye kwa upande wake. Kwa hiyo mwalimu nafikiri kwamba kumtumia pia mtu kama Omari Yahya chini kumempa nafasi zaidi Sospeter Bajana kuweza kusogea juu, na ndicho ambacho kinawanufaisha. Kwa hiyo sasa hizi inaonekana kabisa kuna movement na kuna wachezaji wanaonekana wanakuwa zaidi kadri siku inavyozidi kwenda mbele. Kwa hiyo kwa Azam wakionyesha ukomavu wa namna hii, tunaweza tukaiona kwamba kwenye mbio za ubingwa. So far sasa hizi wanaongoza kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ukiachana na wao wanafuata Yanga pamoja na Simba ambao kesho wanacheza. Kwa hiyo ukipiga tathmini kwa haraka haraka, kama performance ya Azam itaendelea hivi hivi, huwezi kumtoa kwenye resi za ubingwa. Mzunguko wa kwanza hujaisha. Imagine mzunguko wa pili utakuwa katika mazingira gani? Hiki nafikiri ndio ambacho Azam alikuwa anakikosa muda mrefu, kuonesha ukomavu mechi kwa mechi. Kwa hiyo kama wataonesha hiki kila mechi, itakuwa inadhihirisha kwamba endorsement ambayo imefanyika kwenye timu inaweza kaalipa. Toka 2013 14 of course wamechukua ubingwa, hajarudi tena kuweza kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo watu wengi wanasubiri kuiona Azam ambayo inaweza kana compete kwenye ligi kuu. Ligi ni marathon, tofauti sana kwenye knockout stage. Wamecheza final stage kwenye kombe la TFF kipindi kile, wamecheza dhidi ya nakumbuka Lipuli akachukua ubingwa chini ya Nasoro Idi Cheche, lakini hawakurudi tena kufanya kitu cha design kama hiyo. Wamecheza finali nafikiri juzi hapa dhidi ya Young Africans wakapoteza. Lakini je, namna gani uwekezaji uliofanyika mkaendelea kushinda mataji kadri siku inavyozidi kwenda mbele. Kwa hiyo kwa mechi ya leo ilikuwa inaashiria kwamba Azam of course wana kiu zaidi kuhakikisha kwamba wanashinda mechi, lakini mwisho wa msimu wanatamani wana taji lolote kabatini.